Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo nawaambia kwamba serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto imeweza kuoza, hivyo jua kitu ambacho nawaeleza ninakijua na nimeweza kukiona na nimeweza kukisoma. Serikali hii kama uko na matumaini kwamba itaweza kuwaletea maendeleo, sahau hadi kipindi ambapo mtaweza kuchagua serikali nyingine yenye inamjali Mkenya wa kawaida. Kuna kesi ambayo imeweza kutajwa kwa gazeti moja hapa nchini, ili ambalo unaliona hapa, kesi ambayo inamuhusisha msimamizi wa wafanyakazi hapa nchini mwenye anafanyia kazi kutoka upande wa State House, jinsi ambavyo wameweza kumlaghai Mkenya shilingi milioni 9 in the name kwamba watampea kazi katika serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, in short serikali ya Kenya Kwanza. So kipindi ambapo wanasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shares, you need to believe what they are saying because wanajua what shareholding means. Wao ndio wanapeana kazi jinsi ambavyo wanajua. Kabla hata kesi ya aliyekuwa naibu gavana wa Kisii County kuweza kukamilika, kesi ingine imeweza kutoka State House. Kesi ya Robert Monda mwenye alikuwa impeached, naibu gavana wa county wa Kisii, kitu ambacho kiliweza kumfanya kapoteza kazi ni ile rushwa, hongo ambalo aliweza kuitisha Mkenya kutoka Kisii, hongo ya shilingi 800,000 ili aweze kumpea kazi. Corruption hiyo ndio iliweza kumnyima kazi akakuwa impeached. Lakini upande wa State House hilo limeweza kufanyika, lakini hatua haijaweza kuchukuliwa. Tega sikio lako ni kuelezee jinsi ambavyo gazeti hili limeweza kueleza. Unajua nini mpenzi mtazamaji? Kipindi ambapo tunasema kwamba corruption imeweza kukita mizizi katika serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto, tunasema kila ambacho tunakijua. Sasa Mr. Eagle 8, kuna huyu msimamizi wa wafanyakazi ambaye anaitwa Bwana Felix Koskei. Na nielewa, msimamizi wa wafanyakazi upande wa State House Felix Koskei ameweza kutajwa kwenye hili gazeti kwa kuweza kumfyonza Mkenya wa kawaida milioni 9 eti kwamba atampea kazi katika ikulu kuu, yani katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Mara ya kwanza waliweza kuambia huyu Mkenya kwamba watampea kazi ya cabinet secretary. Cabinet secretary ikakuja ikaisha, huyo Mkenya hakupata. Wakamwambia tena ongeza pesa zingine tuweze kukupea kazi ya CAS. CAS hakupata. Wakakuja wakamwambia tunataka tukupee kazi ya CEO, hakuweza kupata. Wakamwambia tunataka tuweze kukupea kazi upande wa uweze kukaa CEO wa parastatals, vile vile hakuweza kupata. Mkenya huyu kipindi ambapo aliweza kufikisha kesi mahakamani ama aliweza kuripoti hii kesi kwenye police station, hadi wa leo hajawahi pata majibu kutoka 2023 and this is 2024. So Felix Koskei pamoja na mbunge mmoja kutoka upande wa Kisii mwenye yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na mwenye amepewa mamlaka katika bunge la kitaifa, hata hakuna haja tuendelee kuficha, Bwana Silvanus Osoro, wameweza kutajwa kuweza kumuibia Mkenya mmoja pesa zake ambazo waliweza kumdanganya kwamba watampea kazi. Osoro ndiye anatumika kuweza kumfyonza huyu Mkenya mwenye anaitwa Achoki pesa Alafu pesa hizi zinaenda mpaka kwake Felix Koskei. So katika hii serikali ya Bwana Ruto wanamaanisha kwamba makaratasi unaweza ukakuwa nayo, lakini bila pesa huwezi ukapata kazi. Bila connection huwezi ukapata kazi. Mtazamaji wangu, what about yule mtoto wa Mkenya ambaye ni maskini mwenye amemaliza chuo kikuu, amegraduate? Yeye ataenda kupata kazi kivipi na anatoka kwenye familia ambayo haijiwezi? Tusemezane tu kweli, ataenda kupata kazi kivipi? Kwa sababu mpenzi mtazamaji, gazeti hili ni maandishi machache tena zaidi hapo ha? Maandishi machache tena zaidi hapo, lakini nitajaribu kuwasomea. Linasema hivi: A Kenya Kwanza MP is reportedly at the center of job scam that involves millions of shillings. Nimekueleza huyu ni Sylvanus Osoro. Yeye ndio mbunge peke yake kutoka Kisii mwenye yuko na cheo kule bungeni. Ama kuna mwingine? Kuna mwingine other than Sylvanus Osoro? So nimekueleza kwamba kulingana na ile gazeti, Sylvanus Osoro yeye ndiye anatumika kuweza kuchukua pesa kutoka kwa huyu Mkenya mwenye anaitwa Achoki, anazifikisha kuelekea kwake Bwana Felix Koskei. Kuna huyu Mkenya alikuja akasoma ile gazeti lote jinsi ambavyo nimeweza kulisoma, akasummarize, akamtaja William Ruto, akamtaja Felix Koskei, akiwauliza hapa ndipo akili zenu zimeweza kuwafikisha. Huyu Mkenya akaja akaandika hivi: Dear Dr. William Samoei Arap Ruto, I know you have been busy lately, but you need to read this article as a matter of urgency. Your State House Chief of Staff is being mentioned adversely in this con game where someone lost more than 9 million after being promised a lucrative job in your government. Akaja akamtag Felix Koskei akamuuliza hivi, Felix Koskei, are you aware someone calling himself your personal aide used your personal credential to register an M-Pesa number to swindle job seekers of millions of shillings using your name? Hapo hakuna eti kwamba aliweza kutumia kitambulisho cha Felix Koskei. Hizi ni laini ambazo wameunda za kukoni wananchi nazo. Alafu akakuja akaendelea hivi, do you know this UDA MP from Kisii who has a prime post in parliament? Nikakueleza kwamba huyu ni none other than Sylvanus Osoro. Wakaendelea hivi, what about this former TV journalist from Kisii who is his errand boy? Kuna mtangazaji fulani ambaye alikuwa ni wa kituo fulani hapa nchini, akakuja akaacha kazi baada ya bwana Sylvanus Osoro kuweza kumpea kazi. So yeye ndio ni kama ni PA wake. Huwezi ukapata Sylvanus Osoro kabla hujaweza kupitia kwa huyu mtangazaji mwenye anaitwa Ongechi, I think. Bwana, see you are the one who has been going round the country lecturing parastatal heads about corruption while writing letters of suspension to them. When are you writing a letter to suspend yourself until investigation into this matter is heard and concluded, as you have been doing to other accused of corruption? Unasikia mtazamaji wangu? Hii ndio taifa ama hili ndilo taifa ambalo tuko, mahala ambapo usipokuwa na pesa hauwezi ukapata kazi, na unaweza kuwa umepeana pesa, hiyo kazi hakuna, zimeingia mfukoni. Up to date huyu Mkenya hajawahi pewa pesa zake, na inaonekana kwamba hii ndio routine ambayo Kenya Kwanza wanatumia, wanakuitisha pesa ili waweze kukupea kazi. Unanisikia mpenzi mtazamaji?
Alafu Bwana Felix Koskei yeye peke yake ndiye amekuwa akisema kwamba any CEO, any parastatal head ama any government official mwenye atakuja kutajwa kwa kesi yoyote ambayo inahusiana na corruption atampea suspension letter. Huyu Mkenya anauliza hivi, Bwana Felix Koskei, ni lini utajipea suspension letter kipindi ambapo umeweza kuhusika katika hii job scam ya kuweza kuswindle wa Kenya shilingi milioni 8, yani 9, in the name it kwamba unampea kazi katika utawala wa Kenya Kwanza. So mtazamaji wangu, kipindi ambapo tunasema eti kwamba tutamaliza corruption katika taifa la Kenya, tusipoanza na kule juu kabisa kwa wale watu ambao wako karibu na rais, hakuna jinsi ambavyo tutamaliza corruption hapa nchini. Juzi hivi kulikuwa kuna corruption ya Wakenya wanauziwa mbolea gushi. Watu ambao wako kwenye parastatal ya NCPB wakafutwa kazi, lakini kuna wenye ile mbolea ambao wako kwenye serikali wakaachwa. Endapo hatutaanzia kule juu ili tuende chini, hakuna siku ambayo tutamaliza corruption hapa nchini. Itakuwa ni kupigia mbuzi gitaa. So sasa hivi umeweza kujua kwamba katika taifa la Kenya usipokuwa na pesa hauwezi ukapata kazi. That is the fact. Ukitaka kuamini hilo, unakumbuka yule deputy governor wa Kisii County mwenye alikuwa impeached, Bwana Robert Monda. Kitu gani ambacho kiliweza kilimfanya akakuwa impeached? Kesi yake ikakaa na uzito. Ni zile pesa 800,000 ambazo aliweza kumuomba Mkenya ili ampee kazi. The same has happened to Felix Koskei and his ally Bwana Sylvanus Osoro, swindling 9 million eti kwamba watapea Mkenya kazi, kazi ambayo hawajampea. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Kuna siku ambayo kweli tutaamuka tuseme kwamba taifa letu sasa limeweza kupata rais ambaye atamaliza corruption jinsi ambavyo Magufuli aliweza kumaliza corruption katika taifa la Tanzania kabla hajaweza kuaga? Ni kitu gani ambacho tunafaa kufanya katika taifa la Kenya ili tuweze kumaliza corruption? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja, ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho Nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mumeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.